Online TV.
Leo Tanzania viongozi wa dini wanafahamu hakuna kiongozi wa dini wa dhehebu lolote au wa imani yoyote anayeingiliwa na serikali. Obyori na masamba gako kabeja ketoa maduku anja kuguragura. Nasema uongo ndugu zangu? Makanisa ruksa, misikiti ruksa. Nchi zingine hata uhuru wa kuabudu haupo. Ninyi ni mashahidi, wakati wa corona makanisa na misikiti nchi nyingi zilifunga. Sasa mahali pa kwenda kumuomba Mungu upone corona unapafunga. Urakanombe nani? Sisi hapa tukasema hapana. Makanisa, misikiti, watu waende wakamuombe Mungu. Kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi na Mungu hashindwi. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini wote ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia Watanzania. Tuliendelea kumtanguliza Mungu mbele katika shida zetu. Matokeo mliyaona. Corona ikakoronera kwa wengine huko, sisi haina, tuko safi. Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie kwa sauti kubwa ya kupiga miruzi. Mungu oye! Mungu oye! Hayo ndiyo maajabu ya Mungu katika nchi yetu. Hiyo ndiyo faida ya kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Natoa wito kwa watu wengine duniani waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu anavyoweza kufanya maajabu hata katika magonjwa ambayo hayawezi yakapona. Geita oye! Tanzania oye! Tuliambiwa kwanza ujifunge midomo na pua. Dorole nanke wako mkaya ongwe huyo mbamole ni ipehi. Amashihani omonika yingerera lorongwe nomo. Litunga dono mokoli tebakine. Lakini tukaambiwa tusitoke kwenye nyumba zetu. Ukae umefungiwa nyumbani, utakula nini? Una mananasi yako utayapalilia saa ngapi? Una ng'ombe zako utakwenda kuzichunga saa ngapi? Una biashara yako mama lishe sokoni, utapeleka bidhaa zako saa ngapi? Una duka lako unataka kuuza chumvi, utaiuza saa ngapi? Una watoto wako wa shule, utawapeleka saa ngapi shuleni? Wewe ni dereva wa bodaboda, utaendesha wapi na utampata wapi mteja? Madhara yalikuwa makubwa. Lakini inawezekana watu wameshasahau, wala haya hawayaoni. Lakini ukweli hayo ni kutokana na sisi viongozi pamoja na ninyi tulishirikiana pamoja, tukamtanguliza Mungu pamoja, na Mungu akafanya maajabu kwa Tanzania. Na ndiyo maana nasema katika masuala ya uongozi msijaribu. Ninafahamu angekuwa kuna speaker hapa angewaeleza yaliyotokea bungeni. Wakati huo ndio tulikuwa tunapeleka bajeti ya serikali. Wabunge wenzetu mnawafahamu, waliondoka bunge wakaliterekeza. Wewe ukiwa kiongozi wakati wa shida unaterekeza bunge. Ukiwa kiongozi lololena mke ingiraga lolongomi mkaya opera one kanke wako na bana bako. Huo ndio uongozi. Lakini wabunge wa eneo fulani, sitaki kuwataja, ninyi mnawafahamu ni wa vyama gani, walikimbia bungeni wakawaacha wabunge wa CCM wakina Kanyasu, wakina Biteko.
Wakajadili hii miradi inayotekelezwa ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Hata bajeti ya uchaguzi ya mwaka huu ambapo zimepitishwa bilioni 330, hakuna mbunge wa upinzani aliyoipitisha. Walikuwa wamekimbia bunge. Hata uchaguzi usingefanyika kwa sababu fedha zisingekuwepo. Na uchaguzi wa mwaka huu unagharamiwa na Tanzania kwa 100% kwa mara ya kwanza. Ndiyo maana nawaeleza Wanageita na Watanzania, msijaribu na uchaguzi, msijaribu viongozi. Ninachowaambia, ninawafahamu hawa wagombea ubunge wa CCM, wamechujwa, wamechujwa kweli kweli. Wagombea udiwani hawa wamechujwa kweli kweli, na nina uhakika wakienda katika kipindi cha miaka 5 kazi yangu itakuwa ni rahisi. Mnakumbuka miaka 5 iliyopita wakati nakwenda kufungua bunge la Tanzania, wabunge wa vyama vingine waliondoka, walitoka bungeni. Nikaendelea kupanga mipango ya miaka 5 wakiwa hawamo, lakini mishahara wamepokea kwa miaka yote 5. Hela za jimbo wamepokea kwa yote kwa miaka 5. Marupurupu wamepokea yote kwa miaka 5. CCM oye! Na ndiyo maana ndugu zangu najaribu kuwaeleza hapa, siwasemi, lakini ninyi chambueni. Chambueni karanga, angalieni mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ndugu zangu, mambo ni mengi na ninajua nina vikao vingine kule, lakini katika miaka 5 iliyopita tumejenga shule za msingi 905, shule za sekondari 228 na miradi ya maji zaidi ya 1442 katika nchi nzima. Lakini tumekarabati shule kongwe. Aidha tumetoa shilingi trilioni 1 kwa ajili ya elimu bure, trilioni 1.09. Mambo ni mengi, lakini tumetoa ajira katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumetoa ajira ya walimu zaidi ya 17,000 na nyingine tumetangaza 13,000. Tumetoa ajira kwa watumishi wa afya zaidi ya 13,000, zaidi ya 14,000. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumetoa ajira zinazofikia 74,000. Hizo ni ajira ndani ya serikali. Bado hatujazungumza ajira tulizozitoa za watu wanaofanya kwenye maeneo mbalimbali. Wanaofanya kwenye mgodi hao ni ajira zimetengenezwa na serikali. Tungekuwa tumewafukuza hawa wachimbaji hapa, pangetengenezwa hizo ajira? Kwenye machimbo madogo madogo ni ajira zimetengenezwa na serikali katika awamu ya 5. Wanaojenga daraja pale ni ajira, kwenye mashule ni ajira, kwenye mahospitali yanayojengwa ni ajira, kwenye mabarabara ya lami yanayojengwa ni ajira. Tuliponunua ndege tu tumetengeneza ajira za watu zaidi ya 500. Unapokarabati meli zilizokuwa zimelala usingizi kwa zaidi ya miaka 20, tumetengeneza ajira.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.